Karibu kwenye taarifa maalum ya matokeo ya mchezo wa ligi daraja la tatu mkoa wa Kigoma kati ya mahasimu wawili wakubwa Kakonko DC FC na Kanembwa JKT FC. Mchezo huu ulisubiriwa kwa hamu kubwa, lakini hali halisi uwanjani haijakuwa kama ilivyodhaniwa. Timu ya Kanembwa JKT haikutokea kabisa uwanjani katika muda uliopangwa. Upande wa Kakonko DC FC vijana walifika mapema wakapasha misuli moto na kujiandaa kwa pambano kama ilivyoratibiwa. Baada ya muda wa kusubiri kuisha, waamuzi walihakiki taratibu zote, wakakagua timu iliyopo uwanjani na kisha wakapuliza kipenga cha kuashiria kuanza kwa mchezo. Kwa mujibu wa kanuni, Kakonko DC walihesabiwa ushindi wa magoli 3 na pointi 3 muhimu, na hivyo refarii akapuliza kipenga cha kuashiria mwisho wa mchezo huo baada ya taratibu kukamilika. Katika kufafanua zaidi kuhusu hatua zilizochukuliwa, nilipata nafasi ya kuzungumza na refarii mwenye uzoefu ndugu Kapesa. Akizungumza kitaalamu, Kapesa alieleza kuwa taratibu za kimchezo ziko wazi. Timu pinzani inapokosa kutokea uwanjani bila taarifa za kikanuni, mchezo huanzishwa kwa utaratibu maalumu na ushindi wa magoli 3 hupewa kwa timu iliyopo uwanjani baada ya kuthibitishwa kisheria na waamuzi.
Kwanza kabisa mpira una kanuni zake ambazo zinaongozwa na sheria ya FIFA ya mwaka 25-26. Lakini pia kanuni kubwa ya FIFA inaruhusu mashindano madogo kuwa na kanuni zake ndogo ndogo. Kwa mfano, ingekuwa labda ni kwa mashindano ya level ya taifa na mashindano makubwa, mwamuzi angesubiri kikanuni kutokana na kanuni za mashindano husika. Kwa mfano, kuna kanuni ya dakika 15, kama mpinzani hajatokea mechi inaahirishwa. Lakini kwa kanuni ndogo, na hii imetokea ni tukio la pili, mwamuzi anaita timu ambayo imefika uwanjani, wanafuata protocol zote, kwa maana marefali watatu na force official wanakagua timu iliyofika uwanjani, inajipanga, zeni wanafunga goli pasipokuwa na upinzani wote uwanjani. Na watafanya hivyo kwa mfululizo wa magoli 3, ndio itakuwa imekamilisha. Kwa tafasiri hiyo timu itakuwa imepata magoli 3 pamoja na pointi 3.
Upande wa benchi la ufundi, kocha wa Kakonko DC FC amesema kwa sasa wanachosubiri ni taarifa rasmi kutoka kwa kamati husika ya ligi ili kuendelea na maandalizi ya michezo inayofuata.
Nafikiri wapinzani hawakuweza kufika. Sasa hiyo huwa ituhusu hiyo, kwa sababu ni kanuni na msimamizi wa kituo au chama cha mpira kitachukua maamuzi, lakini nafikiri taratibu zote zimefuatwa, marefari wamefanya kazi yao, ina maana tutabaki tunasubiri kamati itatoa maamuzi.
Naye mdau maarufu wa mpira wa miguu wilayani Kakonko alilaani kitendo hicho cha Kanembwa JKT akisema si cha kiungwana na hakileti ushindani wa heshima katika ligi.
Kwanza hapa inapoteza ule mvuto wa mashindano, na kitu alichokifanya Kanembwa sio kitu kizuri, kwa sababu watu wengi, kuna watu wametoka sehemu mbalimbali walikuwa wamekuja kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu, lakini bahati mbaya Kanembwa hawakufika. Na kwa sababu Kanembwa hawakufika, marefari wamefuata sheria na kanuni za mashindano, na ndio maana Kakonko DC wamepata pointi 3 na magoli 3. Mimi nipende tu kushauri kwa timu zetu, unapokuwa timu umeingia kwenye mashindano basi wewe umejiandaa kiukweli. Yaani inapokuwa inatokea mambo kama haya yanakuwa hayapendezi kwenye swala la soka. Kwanza pia tunakuwa tunaathiri vijana wetu vipaji vyao, kwa sababu mpira wa miguu una saizi ni ajira, watu wanapata pesa kwa kutumia vipaji vyao. Sasa inapotokea mambo kama haya hapa inakuwa haina maana, kwa kuna vipaji ambavyo tulitamani leo tuvione, lakini tumeshindwa kuviona kwa sababu Kanembwa hajafika kwenye mchezo. Mimi mashabiki tu nawaomba kwenye game zijazo wajitokeze tu kwa wingi, wao wanakuja kuisupport timu ya Kakonko DC, maana mimi na imani kwa timu zilizobakia kwenye kundi hili, na imani timu zote zitakuja kucheza hapa, na timu hapa Kakonko DC itaenda kucheza Kasulu, maana wana mechi tarehe 11 Kasulu na tarehe 13. Na baada ya hapo timu za Kasulu na zenyewe zote mbili zitakuja kucheza hapa. Kwa mimi na imani mechi zitakazofuata zitachezwa, kwa mashabiki tu waendelee kujitokeza kwa wingi, waje kuiunga support timu yetu ya Kakonko DC iweze kufika mbali.
Mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Kakonko pia alithibitisha kuwa Kanembwa JKT hawakufuata utaratibu wa kuomba kuahirishwa kwa mchezo huo kama kanuni zinavyoelekeza, jambo lililosababisha matokeo haya kutolewa rasmi.
Taarifa hizi tulizipokea kwa mshangao kidogo, maana taarifa zao tulizipata saa 4 leo, saa 4 asubuhi kwamba wana dharura masuala ya kikazi. Sasa kwa utaratibu wa mpira wa miguu unapaswa utoe taarifa ndani kabla masaa 24 ili kujua kwamba ili kaka mechi inaweza kaendelea au haifai nini aendelee, ili timu pinzani yake iweze kupewa taarifa mapema waweze kujiandaa. Kakonko DC na Kanembwa JKT, kwa kweli hizi timu maana yake ni upinzani kama jinsi Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa kweli leo kutokufika timu moja uwanjani Kwa kweli kidogo tumesikitika sana. Cha msingi tu tumewatia moyo wa mashabiki, bado ratiba itaendelea kufanyika kama ilivyopangwa na chama cha mpira wa miguu mkoa.